Naitwa Benson Eustace, ni mwandishi wa habari wa Clouds kwa hapa Kagera. Kwa siku ya jana tulikuwa tumeitwa kufanya kazi ya kwenye fainali za kombe la mbunge wa jimbo la Biharamulo, lakini kila mmoja alitoka huko kwa safari kwa kutumia usafiri wake. Kwa hiyo mwenzangu niko mimi nilienda na Tafaa, niko na waandishi wengine tulikuta kule kina Arabu. Lakini baada ya kumaliza ile kama mida ya saa 1 tukabidi tuje tupange safari, kwa sababu leo tulikuwa na shughuli nyingine ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tukaona kwamba hakuna ulazima wa kulala kule. Kwa hiyo Arabu ambaye alikuwa kule, kuna watu wengi waliokuwa wametoka huku walikuwa na magari, kwa akatutafutia gari kwa ajili ya kutupa lift kwa ajili ya kutuleta huku. Akatafutia dada anafanya kazi Muhora, yule dada alikuwa anaishia Muleba, kwa akaona kwamba atakuwa ametusogeza. Kwa tukaanza safari kama mida ya saa 2 kama sikosei. Tulikuja vizuri kwa kweli, lakini tumefika kama mida ya saa 4 hivi na dakika 5, yani 4 kama Nairobi ilikuwa izidi hapo. Tumefika eneo la Muleba, Muleba sekondari, yalikuwa yanatokea magari matatu makubwa. La kwanza likapita, yakabaki mawili. Sasa tunakaribiana kubishana na gari la pili. Gari lililokuwa nyuma la tatu ilikuwa ni tipa zile kubwa za kubeba nanili zile kokoto na michanga, lika overtake. Sasa lina overtake nikakutana na sisi. Sasa ulipo gonga hapo, mimi sikujua ni kitu gani kilitokea. Niliona kama nimemwagiwa mchanga hivi usoni, nikatulia kama dakika 3 hivi, lakini nikatulia, nikakumbuka kama niko kwenye gari, lakini kuangalia wenzangu hakuna anayeongea. Nikamuita dereva, alikuwa ni mdada, nikasikia anaitika kwa mbali, akasema basi. Nikageukia Ngaiza, mwandishi wa Azam ambaye alikuwa amekaa upande wa dereva, nikamuita, nikaona haitiki, nikatuma mkono, nikaona hatikisiki. Basi kwa nilichokifanya pale, kile kioo ambacho ni kama nisikia mchanga, kumbe kilikuwa ni kioo kimepasuka pasuka. Kwa kwenye mkono wa dirisha langu nilikuwa siwezi kufungua, nikakipiga. Baada ya kukipiga nikatoka nje, nikaanza kupambana namna gani naweza nikawanusuru, lakini nikaona siwezi. Sasa nikawa nasikia sauti za wananchi kwa mbali, ndo nikapiga mayowe. Wale wananchi wakafika pale, wakaanza kutusaidia, wakamtoa yule dada, alikuwa hajang'ang'aniwa sana, wakamkimbiza moja kwa moja. Baadaye wakaanza kupambana na Niko, sikuzungumza naye neno lolote, kumtoa akamweka pale. Basi kwa nikaanza kuhangaika na namna gani naweza nikapata msaada wa mimi kutoka pale na Niko. Mwisho mwisho watu wanakuja kufika, yule Niko alikuwa ameshapoteza maisha. Basi tukaletwa hapo Kaigara Muleba, na baadaye ndugu zake walikuwa wameshafika, wakanibeba wakanileta moja kwa moja hapa government. Kwa hiyo siku ya jana ndivyo ilivyokuwa, lakini mpaka sasa nilianza nasikia maumivu kidogo kwenye kifua, niko kwenye eneo la tukio, lakini kadiri muda ulivyokuwa unasogea, yani nikawa nazidi kuumia kwenye kifua humu pamoja na kwenye tumbo hapa chini. Kwa muda ulivyozidi kusogea hivyo kuja kutoka Muleba hapa, yani nikawa nimeshaumia sana. Kwa hiyo ikabidi niombe usaidizi hapa. Nilikuwa nafikiri kama nimeumia kidogo, lakini muda ulivyosogea nikasikia kuumia sana. Lakini nimefika hapa toka jana, nimepokelewa, nimehudumiwa, na mpaka sasa hivi kwa kweli kusema ukweli naendelea vizuri, isipokuwa nasikia maumivu maumivu kwenye kifua kwa mbali, alafu na mwili yani nasikia kama unachanika hivi. Basi ni hivyo tu.
Pole sana. Pia Benson.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.